Halo, habari na hujambo katika asubuhi ya leo, tuko kukuangazia magazeti na asubuhi ya leo tutakwenda kugusia magazeti yaliyokita katika asubuhi ya tarehe 27. Tukumbuke tu leo tutakwenda kufahamu nani amekaa kwenye kiti, nani amebanduka. Kwa mantiki nyingine leo ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo niko nami Elitwaza Togolani Alvin na dada Pendo Godson, na atakwenda kutuangazia magazeti ya asubuhi ya leo.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, funga kazi, vigogo wahitimisha kampeni kila mmoja kwa staili yake. Rais Samia asema uamuzi wa wapiga kura uheshimiwe, endelea katika ukurasa namba 2. Sasa serikali yasitisha uokoaji Kariakoo, idadi ya waliofariki yafikia watu 29. Mwenyezi Mungu azidi kufariji familia za kwao. Lakini pia dhuluma za mirathi za mshangaza waziri walioulizwa wamjibu kwa ushuhuda mzito.
I say.
Mambo yanaendelea hivyo. Lakini katika gazeti la Majira, Samia avuna makubwa mikutano ya Uwili G20. Ni matokeo ya mazungumzo yake na marais mbalimbali, wakuu wa mashirika ya kitaifa. WB yaahidi neema kwa miradi imo SGR, ukurasa namba 4. Lakini wenye mahitaji maalum kupewa kipaumbele uchaguzi wa mitaa leo. Hata hivi hii taarifa ya jana nilisikia kwamba kuna magari yatatolewa kwa ajili ya wazee na wale wenye ulemavu ambao ni wamezeeka kabisa na wale wenye shida ya viungo waweze kufikishwa kwenda kuchagua kiongozi yeyote anayemhitaji. Kiapo kikanzini cha kuhamisha shauri la Mdude mahakamani. Lakini polisi yataja sababu kumshikilia mwenyekiti wa Chadema Kilimanjaro. Hapa tulisikia hii story ya jana.
Jana bwana mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro amewekwa rumande baada ya kusambaza habari za uchochezi.
Ndio.
Lakini jana bwana tumetoka na masikitiko makubwa. Wananchi bwana tumetoka na masikitiko makubwa sana.
Poleni.
Lakini ni mpira, ni mpira. Gazeti la Jamvi la Habari anasema Geita msiniangushe, msiniangushe CCM. Hayo ni maneno ya Dr. Biteko. Lakini anasema Biteko amewahimiza wananchi kupiga kura kesho kuchagua CCM, kwa mantiki nyingine leo hii. Awapongeza kwa kampeni za kistaarabu. Ataka siasa ziwe daraja la kuunganisha na kushindanisha mawazo. Hii ni nadhani ni sentensi kuntu sana. Siasa itumike kama daraja la kuunganisha mawazo lakini na kushindanisha mawazo. Kwa mantiki nyingine ni kama vile anasema mawazo yako wewe Chadema, mawazo yangu mimi CCM, tuyaunganishe pamoja tulete maendeleo.
Na ndiyo maana yake. Nikimalizia gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, siku ya uamuzi, ambapo leo Watanzania wote ambao wamejiandikisha wanapiga kura kuchagua viongozi ambao wanahitaji viongozi, wenyekiti. Lakini pia tunaona habari nyingine hapa ni usiri wazidisha ugumu mapambano ukeketaji. Tisa familia moja waliokufa kwa mvua Tarime kuzikwa kesho. Watoto wa watu wa familia moja ni baada ya daraja kuuama njia na kusababisha kifo hicho. Lakini pia tunataka haki, amani vitawale uchaguzi leo. Na kweli haki na amani vitawale siku ya leo. Nimeona pia hata kule mtaani kwetu watu washajiandaa kabisa. Tunaona pia kuna watu ambao wanaenda kulinda kura. Kwa naona wananchi wanaenda kuchagua anayemtaji anaondoka. Kuchagua anayehitaji anaondoka. Mambo kama hayo.
Mimi namalizia na gazeti la mwisho Pendo, gazeti la Wamachinga. Wamachinga anasema bwana, uchaguzi serikali za mitaa kuumaliza kuamuliwa leo. Uchaguzi serikali za mitaa kuamuliwa leo. Rais Samia atoa rai kwa Watanzania kulinda amani na kuheshimu matokeo. Asema uchaguzi huu usiwe sababu ya makundi ovu na kuzalisha uadui. Hayo tunapata katika ukurasa namba 4. Lakini ukurasa namba 4 hiyo inasema afisa TEHAMA chuo kikuu atiwa hatiani kwa rushwa ya ngono. Hii nadhani wanachuo bwana wanateseka sana hapa. Ukisikiliza stori za wanachuo, rushwa ya ngono imekuwa kubwa sana. Lakini basi Mungu aendelee Kuzidi kutupatia hekima na maarifa. Lakini hapa kwenye Nipashe kuna kitu kimoja nimekiona. Kwenye habari picha kuna magari ya askari yameongozana. Na hii imetokea huko Tunduma. Hauoni kwamba tunatengeneza hofu kwa wananchi?
Kwa sababu ya
Magari yamerundikana hapa na askari wamejazana kwenye magari na wamejihami.
Hiyo ni kulinda amani. Hiyo ni kulinda amani. Hamna hofu yoyote. Kama hujafanya chochote unachoogopa ni kitu gani?
Tunalindaje amani kwa mitutu?
Yaani hiyo ni kulinda amani. Watakaoleta vurugu ndo sheria zitafuatwa. Lakini hiyo ni amani, sio watu wanalinda amani. Sio kwamba eti mimi au maaskari wakipita na mtutu mimi nianze kushtuka, why? Nimefanya nini? Na sasa hivi tumeshaambiwa jamani, hauna ruksa kukamatwa na mtu yoyote pasipo kujua kosa lako. Sasa wewe unaogopa kitu gani? Relax, enjoy the moment, enjoy leo siku ya uchaguzi jamani. Lakini pia kuna taarifa tumeipata, huyu ni kifo cha mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Daktari Faustine Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Sasa taarifa hizi ametoa spika wa bunge Tulia Ackson. Yeah.
Basi tuzidi kuombea familia za marehemu na ndugu na jamaa, Mungu azidi kuwafariji.
Yes.
Mtazamaji, sisi tunaelekea mwisho kabisa ukingoni mwa magazeti yetu ya asubuhi ya leo, lakini nikukumbushe tu tarehe 10 mpaka tarehe 14 Februari tutakuwa Gran Melia pale kwa ajili ya the Arusha Emergency Medicine Conference, na hii itahusisha mabingwa mbalimbali wanaohusika na issue za huduma ya dharura na huduma ya kwanza, na hivyo mdau wa afya, mdau wa elimu, mdau wa usalama na mdau, kila mdau inamhusu hii. Na ukitaka kujisajili basi unaweza kutembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org. Ukifika hapo utakuta mahali pa kujisajili Pendo.
Sawa, lakini tarehe 16 hadi tarehe 20 Disemba tukutane CDA Pasiansi Mwanza kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wanaosumbuliwa na mdomo wazi, upasuaji ule. Hakikisha unafikisha mtoto wako siku moja kabla, na huduma zetu tunatoa bure kabisa.
Naam.
Yes, kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson.
Kwa heri kwa sasa.